Karibu sana sana sana. Jina langu naitwa Alex Nyaganilwa aka Mshamba Kajua Jiji. Kitu kimoja kikubwa, tembelea kwenye Facebook page yetu kama Alex Nyaganilwa Mshamba Kajua Jiji, lakini pia tembelea kwenye YouTube channel yangu kama Alex Nyaganilwa aka Mshamba Kajua Jiji. Street Life Coach ndicho ambacho tunakifanya, tunajuzana mambo kadha wa kadha ambayo yanahusu maisha yako na maisha yangu ya kila siku. Shabaha tumesema kabisa kwamba kufanikiwa is not an agenda. Sisi tunachokifanya how tunafanikiwaje. Kujifunza ni kupata maarifa kutoka kwa mtu yoyote yule. Unapata maarifa then unapanua wigo wa kuelewa kitu ambacho unataka kukifanya. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho tunakizungumza leo. Nguvu ya kuwa wewe mwenyewe, the power of being you. Tunapozungumza nguvu ya kuwa wewe, yani kama unavyoona duniani kuna watu wengi sana, lakini na wewe bado upo, maanake na wewe pia bado una nafasi yako. Lakini hatuzungumzii kwa maana wewe una nafasi katika dunia ambayo unaishi. Mungu alidesign wewe uwepo, lakini tunazungumzia ile nguvu ya kuwa wewe, kwa maana wazo lako wewe, the power of being you. Kila kitu ambacho unakitazama labda hapo nyumbani, hii microphone ambayo unatumia hapa, kamera ambayo inatumika, majengo ambayo unayoona, magari ambayo unatumia, kila kitu, hata nguo hizo ambazo umezivaa hapo ni mawazo ya watu. Sasa kama unaona mawazo ya watu popote ambapo unayaona, manake pia kuna binadamu wengine duniani wanasubiri waone mawazo yako. Kwa usije ukajiona hata siku moja kwamba wazo lako ni dogo, wazo lako halina maana. No, wazo lako ni kubwa na wazo lako lina maana sana. Sorry, kwa sababu duniani kila ambaye anaishi aliletwa ili afanye kitu. Uwezo wa kujua hicho kitu ambacho Mungu aliweka ndani yako, wapo watu wengine hawajui, yani they don't have the ability to understand ile potential yao ambao Mungu aliweka ndani yao. Sasa kama mtu hujui na huwezi kujua, ndio maana mara nyingi unakutana na Street Life Coach. Sisi tumekutana nayo maisha daily tunaishi, hatujibu majibu yako labda maswali yako, no. Tunachokifanya we guide kwamba ukipita kwenye njia hii, ukijifunza watu wengine wanachokifanya, watu wengine walichokifanya, na wewe pia unaweza ukasimama kwenye sehemu yako na ukafanya kitu na dunia ikasema yes, jamaa kafanya kitu fulani na kimekubalika. Sasa kuna sifa tatu muhimu ambazo zinamfanya mtu awe na uwezo wa kuexpress kile alichonacho na kuwa yeye. Kwanza, usijilinganishe na mtu yoyote. Jione kwamba wewe ni wa pekee na uliumbwa kweli peke yako na you'll be dying alone. Yaani ulizaliwa peke yako, unaishi mwenyewe na utakufa mwenyewe. Kwa hiyo hicho kitu cha kwanza ukijue. Kitu cha pili, thamani yako ipo kwa watu wengine. So you have to be, yani sijui lugha nzuri itumike, lazima uheshimu watu wengine ili na wewe uheshimike. Hiyo ni sifa ya pili. Sifa ya tatu, lazima ujifunze kusikiliza. Ninavyosema kusikiliza, lazima usikilize ili na wewe usikilizwe. Sasa kama huwezi kusikiliza, usitegemee kuja kusikilizwa. Na watu wengi tunadondoka kwa sababu tunaona mawazo yetu hayasikilizwi na watu wengine. Sasa ili usikilizwe na mawazo yako yakaonekana very productive, you have to respect people, you have to hang with people, watu ambao kwako watakuwa ni positivity, not negativity. Hii imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa Afrika. Kwa hiyo tunakumbushana kwamba ile nguvu ya kuwa wewe mwenyewe ni ile uwezo wa kumaster hizi sababu tatu. Uheshimu watu, kitu cha kwanza, usikilize watu na wewe utasikilizwa, na jambo la tatu, usijilinganishe wewe na watu wengine. You are the one, you are the master of your destiny. Jina langu naitwa Alex Nyaganilwa, ni kitu kidogo sana. Usichelewe kusubscribe Alex Nyaganilwa aka Mshamba Kajua Jiji YouTube channel yangu, lakini pia kwenye Facebook page Alex Nyaganilwa aka Mshamba Kajua Jiji. Lakini pia hiyo Mshamba Kajua Jiji hiyo nimekosea, lakini kumbe ni Mshamba Kajua Jiji. That's something good.
Kidogo tunataka tujue kitu ambacho kinaendelea katika dunia na uchumi wake na teknolojia yake. Usisubiri mtu mwingine aje akwambie. This is your time to take action for the better of your destiny. Asante sana.